Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Mtazamaji wa Firdaus TV, tunaye kijana ambaye amepata bahati jioni ya leo, ambaye anafanya biashara zake ndogo ndogo, anauza visheti vya shilingi 100 tu, lakini leo amepata bahati ya kushikwa kichwa na kupewa support na Sheikh Sharif Firdaus ambaye amepewa takriban kiasi kidogo cha fedha ambacho yeye atajikimu maisha yake, atajikimu na biashara yake. Asalamu alaykum Sheikh.
Naam, salamu alaykum Sheikh.
Salama. Ulikuja kwa bahati mbaya tu kumuona Sheikh Sharifu au ulikuja ukasema leo mimi lazima nikutane na Sheikh Sharifu?
Ya, leo nilisema kwamba kwa uwezo wa la ilaha illallah basi niweze kukutana na Sheikh Sharifu.
Kwa uwezo wa la ilaha illallah. Kwa jina unaenda kwa jina gani?
Kwa jina naitwa Shabani Malolo, nakaa hapo karibu jirani tuna hapa, sio
Biashara hii unayo takriban una muda gani? Miezi, miaka, una muda gani?
takribani kama miaka 3 iliyopita.
Kama miaka 3.
Yeah.
Na ni ya kwako mwenyewe?
Yeah.
Ni ya kwako mwenyewe.
Haya, mimi na mzee mwenzangu na mke wangu yani.
Haya, wewe na mke wako. Mke wako yuko maeneo haya?
Hayupo.
Hayupo.
Yeah.
Utamuelezea kitu gani leo kwamba kuna chochote au utaweka kibindoni?
Nitamuelezea ukweli wa mambo kwa sababu nimepewa hadharani na kila mtu atashuhudia kwamba nimepewa pesa na Sheikh Firdausi. Nashukuru kwa uwezo wa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, nimepata kiasi hichi, nashukuru kitanikimu mahitaji yangu ya madogo madogo.
Sawa, itakukimu mahitaji yako, lakini masharti aliyokupa Sheikh Sharif Firdaus unaonaje kwako wewe? Ni gumu kana kwamba kuwapa watoto wawili hiyo biashara yako, kwa maana visheti viwili kila siku au kila Ijumaa?
Hapana ugumu wote.
Hapana ugumu wote.
Sababu Mwenyezi Mungu ameweza kumuonesha kwamba kuna mtu binadamu ambaye anahangaika sana na maisha yake kupitia miradi yake. Kwa hiyo alivyoniita, nimeshukuru kwa uwezo wa la ilaha illallah, nimeletwa mbele yake na ameweza kunipa mikono, kwa sababu kuna watu wengi hapa wapo, lakini ameniona mimi, na mimi nimeshukuru sana kupewa mikono na mheshimiwa huyu bwana Sheikh Sharifu.
Lakini kakuona wewe Sheikh Sharif Firdaus. Na kwa siku huwa anatengeneza visheti vya shilingi ngapi?
Kwa siku natengeneza hadi visheti 150, 140.
Ambapo thamani yake inakuwa kiasi gani?
Thamani yake kama 14,000.
14,000.
Yeah.
Kwa siku unatengeneza thamani visheti vyenye thamani ya 14,000. Mtaji wake unakuwa kiasi gani?
Mtaji wake unakuwa kama shilingi 7,000.
Mtaji wake shilingi 7,000. Na unaishi wewe na familia yako.
Yeah. Yeah, na familia yangu.
Mashallah, unawaambiaje baadhi ya vijana wenzio ambao wanapambana, wanafanya biashara zao kama ilivyo wewe, na hawana imani hiyo ya kusema kwamba siku moja inawezekana tutapata chochote, na wengine wanaogopa kabisa kuwa na mwanamke kwa maana ya kuoa, kuwa na mwenzie kwa biashara hizi ndogo ndogo?
Mimi nawaomba tu kwamba wasikate tamaa, Mungu yupo, sawa, anaweza kuwakutanisha na makubwa kama ya hivi leo yaliyonikuta mimi. Kwa sababu kwangu ilikuwa hata ndotoni haipo kama nitakutana na mtu muhimu kama huyu. Isitoshe kwamba nimeshukuru sana, nimefurahi sana kukutana na huyu bwana ambaye watu wengi walikuwa tu wanapewa taarifa, yupo mtu anaitwa Sheikh Firdaus, yupo, lakini kwamba anaenda sehemu kubwa kubwa, lakini nashangaa leo kwamba amekuja Kiwalani ambayo sehemu haina jina.
Unasema alikuwa ni mtu ambaye anatembea sehemu kubwa kubwa, lakini unashangaa leo kafikaje hapa?
Kafikaje Kiwalani?
Inawezekana kaja kwa ajili yangu
Inawezekana kaja kwa ajili yangu.
au umepangwa?
Hapana, sikupangwa kwa sababu hii leo.
Maana kuna baadhi ya watu wanawapanga
Hapana, leo nitakuwa kama ni mfano wa siku ya happy birthday yangu. Sababu nimeshukuru sana kukutana na mtu mkubwa kama huyu.
kabisa kabisa.
Huyu anakutana na viongozi, anakutana na watu wakubwa, marais wa nchi mbalimbali.
Bwana, sawa sawa bwana, shukrani sana ndugu yangu, naendelea na biashara yako na mambo makubwa yanakuja.
Leo amekutana na mimi.
Bwana, bado Sheikh Firdaus, Sheikh Sharif Firdaus anaendelea na mambo yake mazito kabisa, anaendelea na vitu vyake vizito kabisa, na kama unavyoona baadhi ya wadada wenye matatizo mbalimbali wanapata tiba, wanapata kuondolewa yale mapepo, yanapata kuondolewa yale majini yanayowasumbua kila leo, Na Sheikh Sharif Firdaus anasema hapa ni pazito kweli kweli. Kwa mujibu wa Sheikh Sharif anasema Kiwalani ni sehemu pazito sana, na kama unavyoona hivyo dada zetu wanahangaika, wananyanyasika, na wengine kama unavyowaona, kama ilivyo hada hivyo unavyowaona, hao ni majini ambao wanawasumbua dada zetu wa Kiwalani, na mambo mazuri yatafanyika na Sheikh Sharifu huaga hatoki bure. Asante. Hii ni Firdaus TV, usisahau kulike, kushare, kusubscribe, pia kucomment.
Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati. Ndio wakati.